Yeah, nashukuru. Kwa majina anaitwa Dr. Musa Juma, ni kamishna wa bima Tanzania. Mamlaka ya usimamizi wa bima ina jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba hii sekta ya bima inakuwa na mchango katika pato la taifa. Mamlaka kama mamlaka inasimamia shughuli zote ambazo zinafanywa na makampuni ya bima, madalali na mawakala na wadau wengine ambao wana kama wasuluhishi wa migogoro, wanaofanya tathmini, surveyors, loss assessors, kuhakikisha kwamba wanafata taratibu na kanuni ambazo mamlaka imeweka. Katika hizi shughuli za bima, mamlaka inaweka taratibu, guidelines, na inaweka standards ambazo wale players wanatakiwa wazifuate. Na katika kuhakikisha kwamba hawa players wanazifuata, mamlaka inawajibika kufanya ukaguzi wa mara kwa mara. Ni mojawapo ya shughuli ambazo mamlaka inafanya, inspection, na inaangalia kwa ujumla hawa wadau wanavyofanya zile kazi zao, kama kweli wanafuata taratibu ambazo zimewekwa. Na pale ambapo mamlaka inaona kwamba wameenda kinyume na zile taratibu, kuna hatua mbalimbali ambazo mamlaka inawachukulia, ikiwa ni mojawapo vile kuwatoza fine, ikiwa vile vile ni kuwafungulia mashtaka ambapo wanawajibika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni jukumu la mamlaka kuhakikisha kwamba inawasajili wadau wengi iwezekanavyo, kwa sababu tunajua kadri tunavyokuwa na makampuni mengi ya bima, tunavyokuwa na brokers wengi, tunapokuwa na insurance agents wengi wakiwa na capital ya kutosha ambao wanaipata kwa njia mbalimbali, watasaidia kuhakikisha kwamba majanga mengi yanayowakuta wananchi wa sekta mbalimbali, kuna sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, kilimo cha mazao kama hivyo, kuna sekta ya viwanda. Na ukifuatilia utaona kwamba hii serikali ya awamu ya tano imeweka msisitizo sana katika uanzishaji wa viwanda, na ukuaji wa uchumi wa nchi zote unategemeana na mabadiliko katika sekta mbalimbali ambazo nchi inajihusisha. Mabadiliko kwenye kilimo, mabadiliko kwenye viwanda na sekta zingine. Kwa hiyo viwanda vinapokuwa vingi nchini, ina maana kwamba vinakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa. Na insurance hivyo hivyo au bima, pale ambapo viwanda vinakuwa vingi au ukuaji wa viwanda nchini unapokuwa mkubwa, inamaanisha kwamba sekta ya bima na yenyewe inakuwa kulingana au kuendana na kasi ya ukuaji wa viwanda na kasi ya ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo majanga mengi yanavikuta hivi viwanda ambavyo vinaanzishwa na sekta mbalimbali ambazo zingine unakuta kwamba huenda huko nyuma hazikuwepo. Kwa mfano kuna kiwanda ambacho kimekuja kipya, kina majanga tofauti ambayo huenda Tanzania hatukuwa nacho, kwa hiyo hatukuweza kujua undani wa yale majanga. Kwa hiyo hiyo inasaidia hata kuwa na bima mpya au tofauti tofauti kwa ajili ya kukava hayo majanga ambayo yameletwa na hivyo viwanda vipya ambavyo vipo. Hali kadhalika tunapokuwa na uanzishwaji wa kilimo cha kisasa, tunapokuwa na new technology, kwa hiyo tunakuwa na bidhaa mpya za bima ambazo zitahitajika kulinda majanga ambayo yanaathiri hizo shughuli.